Unakumbuka ni lini mara yako ya mwisho ulimshukuru Mungu hususan kwa ajili ya mambo amekufanyia? Katika kanisa la Kingdom Seekers Fellowship lililo mjini Gilgil linaloongozwa na mchungaji Elisha, waumini wa kanisa hilo walifurika kwa wingi kuadhimisha sherehe ya shukrani ya kanisa hilo kutimiza miaka 10 tangu kuanza huduma, kauli mbiu ikiwa ni enenda nasi Bwana, hatuwezi bila wewe. Mtume John Kimani William alikuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo. Ruth Chege alifuatilia maadhimisho hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kiuhalisia, hakuna mtu yeyote yule anayeweza kusema sina jambo la kumshukuru Mungu. Katika kanisa la Kingdom Seekers eneo la Gilgil, taswira ilikuwa ni hii: shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Mtume John Kimani William, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni mkuu, alitoa neno la siku, ujumbe ikiwa ni kuunga mkono maono ya kazi ya Bwana.
Wapendwa, tusijaribiwe kuona ya kwamba ni sisi ndio tunasaidia Mungu sana. Tusijaribiwe kufikiria tunasaidia. The Bible says you can only give what you have received from God. Kile unaweza kutolea Mungu ni kile tu amekupatia, na ukiwa faithful kumtolea, basi Mungu atakuwa faithful kukupanua, especially if you are not selfish. Kama ule mjane angeishi for our own selfish life, angekufa.
Aidha, katika sherehe hii Mchungaji Elisha alizindua kitabu chenye kichwa Kufahamu Uponyaji wa Kiungu, kwa kimombo Understanding Divine Healing. Si hilo tu, kwani pia walizindua basi la kanisa Mlima wa Maombi, ambapo Mtume Kimani aliweka wakfu tayari kuanza kazi ya Mungu.
Name of Jesus. We cancel every other dedication. When you find a genuine man of God and a genuine vision and you connect with the same, you will not die. You shall live and declare the praises of the Most High God. Utaendelea kupanuka biashara zako na maisha yako, kwa sababu madhabahu ambayo ni genuine na watumishi genuine huwa wanabeba baraka na neema ya Mungu.
Kiongozi wa kanisa hili Mchungaji Elisha alikuwa na haya ya kusema.
Mimi ni Pastor Elisha wa Kingdom Seekers Fellowship hapa mjini Gilgil. Siku ya leo tulikuwa tunasherehekea miaka 10 tangia tulipoanzisha huduma ya Kingdom Seekers katika mji huu, na kumekuwa ni safari ndefu. Neema ya Mungu imetucarry through. We are just celebrating the doings of God, the grace of God and the mercies of God. Sherehe ya leo imekuwa ni ya kufana sana, walisanyika watu wengi toka tabaka mbalimbali, na zaidi ya yote mtumishi wa Mungu Apostle John Kimani William amegrace the occasion. We are glad and we are excited and we are now ready to take off, kuingia new season, kuingia new heights to the glory of God.
Kati ya waumini waliohudhuria hawakuweza kuficha furaha yao.
The day that the Lord has made, we have rejoiced and we have been glad in it. We can say the far we have come, it's God, it is miracles, and it has taken the hand of God upon our life. We bless the Lord for this day. It is a big, big, big joy, and we are delight of it.
The day that we celebrate the deeds of God in our lives. This day is not only big to Kingdom Seekers family, but also big in our lives as families. We can be a witness. We have come from down, and God has elevated us from one glory to the other.
Vinywaji na mapochopocho ya kila aina yalifana kwenye shamra shamra hii. Imekuwa ni ibada ya kukata na shoka ya kumrudishia Mungu shukrani, kwani uonyesho wa shukrani huimarisha mahusiano kati ya anayetoa na anayepokea. Ndivyo Zaburi 103 inatueleza. E nafsi yangu, mrudishie Mungu shukrani, wala usisahau fadhili zake. Nikiripotia MBCI Wikendi kutoka eneo bunge la Gilgil, kaunti ya Nakuru, mie ni Ruth Chege.